Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Leo ni siku yenye baraka kabisa
Today is a day of great blessings
ambapo Mungu ametupa mimi na wewe, na ametupa majira mazuri leo, majira ya mvua, mazingira ya baraka.
that the Lord has given us. And He's given us a good season today. The season of rain, the season of blessing.
Mshangilie Yesu Kristo kwa utukufu wake.
Clap for Jesus for His glory.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu tena
We thank God again
kwa kusimama mbele yenu. Najua
for standing before you. I know
juma zilizopita tulijifunza ya kutosha sana kuhusu familia,
the last week we taught many things concerning family.
na jana juma iliyopita tulifundishwa mambo makubwa,
And last week we were taught a great word
kuwa na ushirika na Yesu Kristo.
about having a relationship with Jesus.
Tulifundishwa mambo makubwa, tukafundishwa kuwa na discipline,
We were taught about having discipline,
discipline ya maombi, kusoma neno la Mungu.
the discipline of prayers, reading the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na jana tukaambiwa kwamba
And yesterday we were taught
tusikawie kuondoa nadhiri ambazo tuliziweka na Mungu.
to not delay to fulfill our vows that we made with God.
Kuna manadhiri mengi ambayo tuliziweka bado hatujawahi kujiondoa, tunaomba kuziondoa.
There are many vows we pledged with God, and yet we've not fulfilled them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini asubuhi ya leo tena
But this morning again,
tutakwenda kujifunza neno fupi,
we'll learn a short word
itakwenda kutusaidia katika maisha yetu tena ya kiroho.
that will help us in our spiritual life.
Kwa hiyo bila kuponda muda, ninaomba tusimame sote, maana tuna mambo mengi ambayo tutafanya leo kisha ibada.
Without wasting time, let us stand, for we have many things to do after service.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kusoma kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo
We'll read from the Gospel of Matthew
28:19 hadi 20,
28, verse 19 to 20.
na wasomaji wote wawili wa Kiswahili na wa Kiingereza watakwenda kufuatana hivyo.
Our two readers will go as follow.
Karibu wasomaji wazuri.
Welcome.
Tunasoma Mathayo 28 sura ya 19 hadi 20.
Ndio. Ndio.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Mungu anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Yes. Uh-huh. Yeah.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Matthew chapter 28, verse 19 to 20. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always, to the very end of the age. Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Injili hii ya Mathayo
We've read the Gospel of Matthew
ambao iliandikwa yeye Mathayo mwenyewe ndiyo mwandishi.
that was written by Matthew.
Na tukiangalia habari za huyu Mathayo,
When we follow the news of Matthew,
ni yule alikuwa mtoza ushuru ambao Yesu alimuita akamwambia nifuate.
he was a fisherman that Jesus called to follow him.
Alikuwa mtoza ushuru, tax collector.
He was a tax collector.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati Yesu Kristo alipomuona
And when Jesus met him, he called him.
akamuita, na Mathayo akamfuata,
And Matthew followed.
na kisha akakuwa mwanafunzi wa Yesu.
And he became a disciple of Jesus.
Tutakwenda kujifunza somo letu la leo
Our teaching for today
Nasema kwamba thamani ya kuitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Is the value of being called a disciple of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaangalia katika neno hili
We see in this word
thamani ya kuitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
value of being called a disciple of Jesus.
Tunakwenda kuona maana ya neno mwanafunzi.
We see the meaning of the word disciple.
Mwanafunzi
A disciple
katika lugha ya Kigiriki
in Greek,
wanaita mathetes, lakini katika lugha ya Kiingereza wanasema disciple.
amen. In English, we say disciple.
Katika lugha ya Kiswahili tunaita mwanafunzi.
And in Swahili, we say disciple.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno hili mwanafunzi
And the word disciple
linatajwa
is spoken
katika maandiko matakatifu, katika Agano la Kale, vitabu vitano vya Agano la Kale, Agano Jipya, vitabu vinne vya Injili
is named in the New Testament, the four Gospels
na kitabu kimoja cha Matendo ya Mitume.
and the book of Acts.
Neno hili linatajwa kwa pamoja mara 260.
The word disciple is found in these books 261 times.
Mwanafunzi wa Yesu.
Disciple of Christ.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana ni neno kubwa sana.
It means that it is a huge word.
Katika Injili ya Mathayo linatajwa mara 73.
In the Gospel of Matthew, it is mentioned many times.
73.
Amen.
Katika Injili ya Marko linatajwa mara 46.
In the Gospel of Mark, it is mentioned many times.
Katika Injili ya Luka linatajwa 37.
In the Gospel of Luke, it's also mentioned many times.
Katika Injili ya Yohana linatajwa mara 78.
In the Gospel of John,
Na Matendo ya Mitume inatajwa mara 27.
and also in the book of Acts, it is mentioned.
Yote kwa pamoja katika hivi vitabu vitano, Injili vitabu 4 na kwa Matendo ya Mitume ni mara 260.
All together in these five books, it is mentioned 261 times.
Ina maana ni neno kubwa sana
It means that it is a huge word to be called a disciple.
kuitwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini pia neno hili mwanafunzi
But this word disciple
linagawanyika tena katika vipande vitano, majina matano.
is separated in five parts.
Mwanafunzi anaweza kuitwa mfuasi.
A disciple can be called a follower.
Mwanafunzi anaweza kuitwa muumini.
A disciple can be a believer.
Mwanafunzi anaweza kuitwa mshirika.
A disciple can be someone who does fellowship.
Mwanafunzi anaweza kuitwa Mkristo.
A disciple can be a Christian,
Mwanafunzi anaweza kuitwa mshuhuda.
or they can be a witness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana ni neno kubwa sana pana
It means it is a huge word to be called a disciple.
kuitwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia mwanafunzi, tukiangalia kindani mwanafunzi wa ni nini?
But a disciple, when we look deeply on what it is to be a disciple,
Ni yule ambaye anayefuata,
it is someone who follows,
anayetaka kujifunza,
one who desires to learn,
anayetaka kupata maarifa.
one who desires to gain knowledge.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwa lugha za kidunia tunaona watoto wanaenda shule.
Even through the worldly language, we see children go to school.
Uko wanaenda shule, wanakwenda kujipatia maarifa, wanakwenda kufunguliwa akili.
They go to school to gain knowledge, to be open-minded.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaenda huko kwa sababu wapate kufunguliwa akili.
They go there because so they can gain knowledge.
So neno mwanafunzi ni neno ambalo linabeba kusudi la Mungu ndani ya maisha ya mtu.
Therefore, the word disciple is a term that carries the purpose of God in the life of a person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini pia hii neno mwanafunzi tena
Also, the word disciple,
tukiangalia katika kitabu cha Efeso 4:11,
if we look in the book of Ephesians 4:11, scriptures say
maandiko yanasema kwamba naye akawafanya wamoja kuwa mitume,
he made others apostles,
Kuwa manabii, kuwa wainjilisti, wachungaji na walimu.
Others prophets, evangelists, pastors and preachers, teachers.
Hawa wote hawa ni wanafunzi wa Yesu, ni mitume wa Yesu Kristo.
All of them are disciples of Christ. They're disciples of Christ.
Mwanafunzi anaweza kuitwa mtume, mwanafunzi anaweza kuitwa evangelist, mwanafunzi anaweza kuitwa nabii, mwanafunzi anaweza kuitwa mchungaji, mitume wa Yesu Kristo.
A disciple can be an apostle. A disciple can be an evangelist. A disciple can be a prophet. And a disciple can be a pastor. Apostles of Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuangalia mfano huu
We see this example
katika Mitume 12.
in Acts.
Hawa waliitwa wanafunzi wa Yesu Kristo
They were called apostles of Jesus Christ
kwa sababu walimfuata Yesu,
because they followed Jesus.
walimwamini Yesu, walishirikiana na Yesu
They believed in Jesus. They partnered with Jesus.
na walishuhudia matendo yake,
And they testified about his deeds.
na hivyo wakaitwa Wakristo.
And therefore they were called Christians.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona kwenda kuona
We see that
neno mwanafunzi
the word disciple,
pia unaweza kuitwa Mkristo.
you can also be called a Christian.
Haleluya.
Amen.
Na jina kuitwa Mkristo ina maana ni Kristo sasa iko ndani yako.
To be called a Christian, it means it is Christ living in you.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunakwenda kuona katika kitabu cha Matendo ya Mitume 26.
We see in the book of Acts
Hapo tutakwenda kuyaona hapa.
26, there we see
Hapo ndipo ilikuwa kwa mara ya kwanza.
that for the first time,
Haleluya.
amen, for the first time, the disciples were called Christians.
Kwa mara ya kwanza mitume walipewa jina la kuitwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ilikuwa katika wakati Yesu alishapaa mbinguni,
And this was when Jesus Christ ascended to heaven.
Paulo na Barnaba wakaenda Antiokia,
Paul and Barnabas went to Antioch,
na pale walifanya kazi ya Mungu karibuni mwaka mzima.
and there they served the Lord for 1 year.
Na wakati walipokuwa wanamshuhudia Kristo, sababu walimwamini, sababu walimfuata Yesu na wakashuhudia matendo yao,
And as they were testifying of Christ, because they believed in him, because they followed him and testified of his good deeds, the people of Antioch, they saw that it was a wondrous thing.
hawa watu wa Antiokia wakaona ni vitu vya ajabu, maana ushuhuda ambao Paulo na Barnaba walikuwa wanashuhudia haukuwa ushuhuda wa kawaida, haukuwa ushuhuda kama ushuhuda wao.
For the testimony of Paul and Barnabas, the testimony that testified was not a normal testimony. It was not a normal testimony.
Maana Antiokia ilikuwa ni nchi kubwa katika kipindi kile katika dola za Kirumi.
For in Antioch, it was a major city at the time in the Roman Empire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo palikuwa ni kituo kikubwa cha injili kuenea katika mataifa yote.
And there was a central hub for spreading the gospel to the nations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo pale Paulo na Barnaba wakapewa jina la kuitwa Wakristo.
That is when Paul and Barnabas were given the name to be called Christians.
Kanisa likaanza kuitwa Wakristo, maana Kristo ndani ya mtu.
The church began to be called Christians for Christ in a person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mahubiri ya Paulo na Barnaba ilikuwa inashuhudia nguvu za msalaba, ilikuwa inashuhudia nguvu ya uponyaji wa Yesu Kristo.
For the teachings of Paul and Barnabas testified the power of the cross. It testified the power of the healing of Jesus.
Ilikuwa tofauti na mahubiri yao.
They was different from the teachings.
Wakawaita hawa ni Wakristo, ni Kristo anaishi ndani yao.
They called them as Christians. It's Christ who lives in them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua ilikuwa kigumu sana watu kumwamini Yesu Kristo.
You know, it was difficult for people to believe in Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata huyu Paulo maisha yake ya zamani ilikuwa ni maisha mabaya, lakini walipomuona yeye aliyekuwa anampinga Kristo, lakini tena yeye anamshuhudia, wakasema hawa si watu wa kawaida, hawa ni Wakristo, kwa sababu Kristo aliyekufa akifufuka anakaa ndani yao.
Even Paul, his old life was a bad life. But when he saw Jesus, the one who opposed Christ, but he also testified of Christ. And they said they're not regular people. They are Christians. For Christ, who died and resurrected, lives in them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kuitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
To be called a disciple of Christ.
Haleluya.
Amen.
Ni kumfuata Yesu.
It's to follow Jesus.
Kuitwa mwanafunzi wa Yesu ni kumwamini Yesu.
To be called a disciple of Jesus is to believe in Jesus.
Kuitwa mwanafunzi wa Yesu ni kushirikiana kazi pamoja na Yesu.
To be called a disciple of Jesus is to partner with Jesus.
Kuitwa mwanafunzi wa Yesu ni kuambatana na Yesu Kristo.
To be called a disciple of Jesus is to follow Jesus Christ.
Kuitwa mwanafunzi wa Yesu ni kumshuhudia Kristo katika matendo, Katika kila hali.
To be called a disciple of Jesus is to testify of Jesus Through deeds, through everything.
Kuitwa mwanafunzi wa Yesu ni kuitwa Mkristo.
To be called a disciple of Jesus is to be called a Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku ya leo tunasikia Wakristo.
Today we hear believers, Christians, Christians.
Wakristo, Wakristo. Sasa tunaona kuna watu wanaita Wakristo kama fashion.
And we see others calling Christians as a kind of fashion.
Lakini kuitwa Mkristo sio fashion.
But to be called a Christian is not a kind of fashion.
Kuitwa Mkristo ni utakatifu ambao unaubeba ndani yako.
But it is holiness. It is the holiness you carry inside of you.
Bwana Yesu asifiwe. Ambao unaubeba ndani yako.
Amen.
Yule utakatifu ndio unakukamilisha wewe kuitwa Mkristo, kupewa jina kubwa la Yesu Kristo.
The holiness is what establishes you as a Christian. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo tunakwenda kuona pia kuitwa mwanafunzi ni kuishi neno la Mungu.
Therefore we see to be called a disciple is to live the word of God.
Yohana 8:31
John 8:31.
inasema,
It says,
mkiyashika maneno yangu
if you hold to my teaching,
mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
you are really my disciples.
Ndio pale nilikuambia neno mwanafunzi wa Yesu
That is why I tell you, being a disciple of Christ
ni Kristo ndani yako.
is Christ in you.
Ndio kwa maana unaitwa mfuasi, unaitwa mshirika,
That is why you're called a follower. A follower.
unaitwa muumini,
You're called a believer,
unaitwa mshuhuda, unaitwa Mkristo.
a witness, a Christian.
Mkristo ni maisha yako ya halisia,
A Christian is your life,
maisha yako ambayo unayaishi,
the life that you live,
ambayo inayemfanana Yesu Kristo.
that looks like Jesus.
Ndio kama nasema tukishika neno la Mungu tumekuwa kumekuwa wanafunzi wake kweli kweli.
That is why it says, if you hold on to my teaching, you are really my disciples.
Maana kuitwa mwanafunzi tunajifunza kwa Yesu kweli kweli, kwa neno lake.
For to be called a disciple, we learn from Jesus truly, from his word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini pia usisahau kwamba
Also, do not forget, a disciple, when they're called a disciple,
mwanafunzi anapoitwa mwanafunzi ni kwa sababu hana mahali fulani anakwenda kwenda kule.
it's because they have a place that they're going.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana mahali anakwenda kushiriki.
There is a place that they're fellowshipping.
Anapoenda kushiriki mahali, anaitwa mshirika wa kanisa la, anaitwa mshirika.
Where they go to a place fellowshipping, they're called a member. A member.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona ya pili,
We see secondly,
thamani ya kuitwa mwanafunzi.
the value of being called a disciple.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuitwa mwanafunzi wa Yesu
Being called a disciple of Jesus
ni heshima kubwa.
is a great honor.
Ndio kwa maana pale nilikuonesha haya yote majina ya mtu anayefunza.
That is why I told you that all these names of one who is called a disciple of Christ.
Na wakati Paulo na Barnaba kule Antiokia
And when Paul and Barnabas in Antioch,
waliona hali zao na mahubiri yao,
they saw their teachings and their nature.
wakaona jinsi wanafundisha na kumshuhudia Yesu,
They saw how they witnessed Jesus.
wakapewa jina la kuitwa Wakristo.
They were called Christians.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana hali zao zilikuwa tofauti na wale watu wa kule Antiokia.
Means their nature was different from the people of Antioch.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo thamani ya kuitwa mwanafunzi wa Yesu
Therefore, the value of being called a disciple of Jesus,
ni heshima kubwa kuitwa mwanafunzi wa Yesu,
it is a great honor to be called a disciple of Christ.
maana ni wito ya Mungu mwenyewe.
For it is a calling, the calling of God.
Haleluya.
Amen.
Ni wito ya Mungu mwenyewe,
It is the calling of God himself.
ni kuchaguliwa na Mungu mwenyewe.
It is to be chosen by God.
Biblia inasema katika Yohana 15:16
In John 15:16, the Bible says,
inasema, sio ninyi mlinichagua, sio ninyi mliniita, lakini ni mimi niliwaita, ni mimi niliwachagua.
you did not choose me, for you did not call me, but I called you. I chose you.
Haleluya, haleluya, ili mnizalie matunda.
Amen. Amen. So that you can bear fruit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unakwenda kuona kuitwa jina mwanafunzi wa Yesu ni heshima kubwa.
You see, to be called the disciple of Jesus It is of great honor, for it is a calling.
kwa sababu ni wito. Unaitwa na Yesu na tena umechaguliwa.
You are called by Jesus, and you have been chosen.
Wewe sio mtu wa kawaida.
You are no longer a regular person.
Umehamishwa kutoka katika giza na kuletwa katika nuru, na ili upate kushuhudia nuru.
You have been changed from darkness and brought into the light, that you can testify of the light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thamani ya pili,
The second value,
unapewa nafasi
you are given
na yeye Mungu mwenyewe na Kristo ya kushirikiana naye katika kazi ya wokovu ya ukombozi.
the privilege by Christ himself to partner with Jesus in the work of salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Thamani ya pili, Yesu mwenyewe anakuthamini.
The value, Jesus himself values you.
Yesu mwenyewe anakuthamini.
Jesus himself values you.
Anakupa nafasi
He gives you the privilege to partner with him in the work of salvation.
ya kuchangamana na yeye katika kazi ya ukombozi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana. Na kazi ya ukombozi ni kazi ya injili.
Hallelujah, Church of God. And the work of salvation is the work of the gospel.
Kutangaza injili mahali pote.
To proclaim the gospel everywhere.
Ndio kwa maana neno la Mungu linasema enendeni.
That's why the Bible says go.
Ndio kwa maana nasema enendeni.
The Bible says go.
Enendeni ulimwenguni pote, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Go unto the nations, making all the nations to be my disciples.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Wakorintho wa kwanza 3:9 Paulo anaandika anasema, sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo.
In 1 Corinthians 3 verse 9, Paul writes, for we are co-workers with God.
Ina maana kuitwa mwanafunzi wa Yesu, thamani yake umepewa nafasi ya kutenda kazi pamoja na Yesu.
It means to be called the disciple of Jesus. Its value. You're given a privilege to partner and to work with God.
Ni privilege kubwa sana.
It is a great privilege.
Bwana Yesu asifiwe. Ni upendeleo mkubwa sana kupewa nafasi na mfalme kutumika pamoja naye katika kazi ya kuokoa nafsi za watu.
Amen. It is a huge favor to be given the place with the King, to work with the King in the work of salvation for men.
Simpigie Yesu makofi Bwana Yesu asifiwe.
Clap for Jesus. Amen.
Ndio kwa maana neno nasema katika Isaya, aseme Roho Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta mabichi, nihubiri maskini habari njema na nitangaze habari ya kufunguliwa.
That is what the word of God says in Isaiah. The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me with oil to preach to the people, to preach the news of freedom for those in captivity, to preach a year of grace that is accepted.
Bwana Yesu asifiwe. Nitangaze mwaka wa neema unaokubaliwa. Anayepewa agizo ni wewe mwanafunzi wa Yesu.
One who is given that is you, the disciple of Jesus.
Hiyo ni thamani ambayo kubwa.
That is a huge value that God places on you, church.
Mungu anakuthamini kanisa, anakuita mwanafunzi wake, anakuchagua, anakutenga na dunia ili upate kumtafutia wanafunzi wengine katika duniani watakayoenda mbinguni, watakayomfuata, watakayomwamini.
He calls you his disciple. He has chosen you. He has separated you from the world that you can see, that you can seek for him other disciples that will follow him, that will believe in him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unaona kama ni thamani kubwa jamani?
You see, it is a huge honor.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo inaomba ujiamini.
Amen. You must believe in yourself.
Ujiamini kusema kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Believe that you are a disciple of Christ.
Hebu sema na jirani yako, mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Speak to your neighbor, say, I am a disciple of Christ.
Mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
I am a disciple of Christ.
Thamani yangu ni kutangaza injili.
My value is in proclaiming the gospel.
Thamani yangu ni kutangaza injili.
My value is in proclaiming the gospel.
Thamani yangu ni kutafuta wanafunzi wengine.
My value is in finding other disciples.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona thamani ya tatu,
We see that the third value,
umebadilishwa jina.
our name is changed.
Umebadilishwa jina na kuitwa mwana wa Mungu.
Your name is changed and called children of God.
Yohana 1:12.
John 1:12.
Wote walinipokea,
All those who received me,
aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
he gave them the power to be made children of God.
Ndio wale wanaozaliwa kwa mapenzi ya Mungu peke yake.
There are those who are born of God,
Na maana kuitwa mwanafunzi wa Yesu
and to be called a disciple of Christ.
ni jambo la muhimu sana, maana umezaliwa upya.
It is an important thing, for you have been born again.
Umezaliwa upya na unapewa jina jipya, kuitwa Mkristo, kuitwa mwanafunzi wa Yesu, kuitwa mwana wa Mungu aliye hai.
You have been born again and given a new name, being called a Christian, to be called a disciple of Christ, to be called a child of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na mwana ndiye pekee anayekuwa mrithi.
And a son is an heir.
Mwana sio kama mtumwa.
A child is not a servant.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwana ni yule anakuwa na akili.
A son is one who has knowledge.
Mwana ni yule anakuwa na ufahamu wa kutofautisha mema na mabaya.
A son is one who has the wisdom to discern good and evil.
Mwana ni yule anayekuwa na maamuzi sahihi.
A son is one who can make good decisions.
Maana mwana sio kama mtoto.
But they're not as a child.
Tukisema mtoto bado angali kama ni baby, kwanza mwaka 1 hadi 10 ama 5.
If we speak of a child, a child can start from baby to maybe 5.
Hayakuwa na maamuzi.
They don't know how to make a decision.
Lakini wale waliompokea Yesu aliwafanya kuwa wana wa Mungu.
But those who receive Jesus, he made them children of God.
Ni wale wanayemwamini Yesu Kristo.
There are those who believe in Christ.
Ni wale wanaoziungama dhambi zao.
There are those who have forsaken their sins.
Ni wale ambao wanayemfuata Yesu.
There are those who follow Jesus.
Ni wale ambao wanaokubali Kristo akae ndani yao.
There are those who accept Jesus to dwell in them.
Ni wale ambao wanaokubali kushare utukufu wa Mungu hapa duniani.
There are those who accept to share the glory of God here on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
And praise the Lord.
Wanazaliwa na Mungu peke yake.
They are born of God himself.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwana peke yake ndiyo anakuwa na ushirika katika utukufu wa Baba.
A son, a child, is the one who shares in the glory of his Father.
Mwana peke yake. Na pia thamani ya ine, umepewa uzima wa milele.
And also, fourthly, we inherit eternal life.
Umepewa urithi wa uzima wa milele.
We're given the inheritance of eternal life.
Ni jambo la muhimu sana mtu wa Mungu kujipata katika jengo hili la Wakristo, kwa sababu baada ya maisha haya
It is an important thing for you to find yourself among Christians. For after this life,
kuna maisha mengine yamekuja ya milele
there is an afterlife that is eternal
ambao utakwenda kurithi.
that you will inherit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ametuandalia maisha mema.
Jesus prepares for us a good life.
Ndio kwa maana alienda kusema kwamba inanibidi niondoke, na alituachia Roho Mtakatifu atakaye kutusaidia zaidi, na iko katikati yetu.
That is why he went saying that I must go. And he left us the Holy Spirit that will help us tremendously. And he is in our midst.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aliahidi iko pamoja nasi.
He promised to be with us.
Haleluya.
Amen.
Tunaona katika jukumu la kuitwa mwanafunzi, pointi yetu ya tatu,
We see in the responsibilities of a disciple.
mwanafunzi wa Yesu anaitwa kufanya mambo haya.
A disciple of Jesus is called to these things.
Jambo la kwanza, jukumu lake
The first responsibility
ni kujifunza kwa Yesu Kristo.
is to learn from Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 11:29
Matthew 11:29 says, learn from me, for I am gentle and humble in heart.
nasema, jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole tena mnyenyekevu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jukumu la kwanza la mwanafunzi wa Yesu, anaomba kujifunza kwa Yesu.
The first responsibility of disciples, he asks that you learn from him.
Anaomba kuchukua tabia ya Yesu.
They're asked to take on the character of Jesus, to take on the image of Jesus.
Anaomba kuchukua sura ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana amembeba Yesu.
For you carry Jesus.
Leo waumini wa leo, Wakristo wa leo, wengi wamejichanganya.
Today, believers, Christians of today, many have confused themselves.
Wengi wanafikiria kwamba kuja kanisani ndio anakuwa kuitwa mwanafunzi wa Yesu.
Many think coming to church means to be a disciple of Christ.
Kuitwa mwanafunzi wa Yesu ni pamoja na kuja kanisani, lakini ni kile kitu cha ndani, roho yako, moyo wako uwe sambamba na Kristo.
To be a disciple of Christ and coming to church, it is something that happens within. Your heart and your mind must coincide with Jesus.
Umwamini Yesu Kristo, umvae Yesu Kristo, maana wewe ni hekalu la Yesu Kristo.
Must believe in Jesus. You must believe in Jesus, for you are a temple of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaomba kujifunza kwa Yesu, inaomba kujifunza kwa Kristo.
You must learn from Jesus. You must learn from Jesus.
Hiyo ndio jukumu lako la kwanza.
That is your first responsibility.
Unaomba kujifunza kila siku, maisha yako ujifunze kila siku, na unajifunza kupitia neno la Mungu kila siku.
You must learn every day. Your life, you must be learning. And you learn through the word of God.
Maisha yako uikabidhi kwa Yesu kusoma neno ili ujifunze tabia ya Yesu Kristo.
Every day your life, you must give it to God through reading the word. Learn the character of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna Wakristo wengi ukiwakuta kanisani ni Wakristo, ukiwakuta kwenye makundi ni waimbaji, ni Wakristo kamili, lakini tofauti na hapo ni watu wako tofauti, na hicho kinakwenda kumliza Yesu Kristo.
Amen. For there are many Christians. If you find them in church, they are Christians. If you find them in groups, they're great Christians. But other than these settings, they're very different people. And that causes Jesus to say, the work he did on the cross Was to save men.
Kazi alifanya msalabani ni kwenda kuokoa Ukimkubali Yesu awe Bwana Mwokozi wako, lazima ushike sheria zake.
If you accept Jesus as your Lord and Savior, you must follow his instructions.
Lazima ujifunze kwake.
You must learn from him.
Lazima ujifunze kwake.
You must learn from him.
Lazima tabia yako iwe tabia ya kumpendeza Kristo.
Your nature must please Jesus.
Lazima matendo yako impendeze Kristo.
Your deeds must please Jesus.
Lazima moyo wako uwe sambamba na Kristo.
Your heart must be in alignment to Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana jina la Ukristo ni jina la utakatifu.
For Jesus to be called, for Jesus is holy.
Maana Kristo ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo jifunze kwa Yesu Kristo.
Therefore, learn from Jesus.
Haleluya.
Amen.
Jukumu la pili ni kufanya wengine
The second responsibility is to make others disciple of Jesus.
wawe wanafunzi wa Yesu. Unawafanya kwa kutangaza neno.
You make them by proclaiming the gospel, by your deeds, your character, your behaviors, your speech, your dressing must reveal that you are preaching of Christ, that Christ dwells in you.
Matendo yako, tabia zako, hali yako, msemo wako, mivalio yako ionyeshe kwamba wewe unamhubiri Kristo. Kristo anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya. Jukumu la tatu
The third responsibility
ni kuishi maisha matakatifu.
is to live a holy life.
Hiyo ni jukumu lako, wala sio ombi tutakuomba.
That is your responsibility. It is not a command we ask of you, but it is your responsibility to live a holy life.
Ni jukumu lako kuishi maisha matakatifu. Biblia inasema kwamba nimetengwa na ulimwengu.
The Bible says, I have been separated by the world.
Yesu alitengwa na ulimwengu ili kuyatimiza matendo ya Yesu Kristo, ili kuyatimiza mapenzi ya Mungu.
Jesus was separated from the world that he can fulfill the will of God, that he can fulfill the will of God.
Na wewe uliyemfuata Yesu Kristo lazima utengwe na ulimwengu, lazima utengwe na mambo ya dunia, lazima utengwe na ukahaba, lazima utengwe na uchawi, lazima utengwe na usutwa, lazima utengwe na chuki, ili maisha yako ishi ya utakatifu, impendeze Yesu Kristo.
And you who follow Jesus must be separated from the world, must be separated from worldly things, separated from prostitution, separated from witchcraft, separated from gossip, separated from hate, that your life can be holy and pleasing to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Lazima uishi maisha matakatifu.
You must live a holy life.
Anayekuwa ndani ya Yesu hatendi dhambi tena, hatendi usharati tena, waimbaji na usharati, mwali wa Yesu Kristo hatendi ukahaba tena, walio ndani ya Yesu hafanye usutwa tena, aliye ndani ya Yesu hachonganishi tena.
The one who is in Christ no longer sins, does not do prostitution, singers and prostitution, believers, they no longer partake in these. Those in Christ do not gossip. Those in Christ do not bring hate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Ishi maisha matakatifu,
We must live a
Amen.
ndipo tutakwenda kumpendeza Yesu.
holy life.
Yes.
That's when we'll please God.
Maana jina tunalibeba jina hilo ni jina la utakatifu, ni jina la Yesu Kristo,
For us who carry this name, it is a name of holiness, a
Amen.
ni jina la mfalme wa wafalme, ni jina la King of the Kings, ni jina la Yesu Kristo, jina kupita majina yote, jina linaokoa katika jina la Yesu Kristo.
name of Jesus. It is a name of King of Kings. It is the name of the King of Kings. It is the name of Jesus, the name that is above every other name, the name that saves, in the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Hakuna hata mtu mmoja nakwambia anayemwamini Mungu kikamilifu, anayemwamini Kristo kikamilifu, na kisha akiishi maisha ya dhambi na kataa ile lasha.
There is no one, I tell you, that believes in Christ fully, that truly believes in Christ, and afterwards live a sinful life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna hata mtu mmoja aliyeamini Kristo kikamilifu na maisha yake yakabaki ilivyokuwa.
There is no one person who truly believes in Christ and their life remains the same.
Hakuna, hakuna.
There is none. There is none.
Maana ukimwamini Yesu kikamilifu, Roho Mtakatifu atapata ndani yako.
For when you believe in Christ truly, the Holy Spirit will dwell in you.
Mtakatifu atapata nafasi ya kukusaidia.
The Holy Spirit will help you.
Roho Mtakatifu atapata nafasi ya kukuongoza.
The Holy Spirit will guide you.
Roho Mtakatifu atapata nafasi ya kukupatia amani ya moyo.
The Holy Spirit will give you the peace of mind.
Walio wa Kristo hawatendi dhambi tena.
Those who are of Christ no longer sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wamesulubisha mili yao pamoja na Yesu Kristo, wamefanyika viumbe vipya.
For they have sacrificed and crucified their flesh with Christ. They have been made new creations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameishi maisha matakatifu, maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Kristo, maisha ya kumheshimisha Kristo, maisha ya kuheshimisha kanisa, maisha ya kuheshimisha viongozi.
They're living a holy life. A holy life. A life that pleases Christ. A life that honors Christ. A life that honors the church. A life that honors leaders.
Ndiyo maisha inaisha wa Kristo.
That is the life of Christians.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisoma Mathayo.
We read Matthew.
Mathayo alikuwa mtoza ushuru.
Matthew was a tax collector.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kazi ya watoza ushuru, wanakuwa na uongo sana,
You know the work of tax collectors. They can be very deceptive and steal.
wanaiba sana, lakini wakati alipokutana na Yesu, Yesu alimwambia nifuate,
However, when he met Jesus, Jesus said, "Follow me."
na akaacha vyote akamfuata Yesu.
And he left everything to follow Jesus.
Na wakati unaposema mimi ni Mkristo, nimemkubali Yesu, lazima uache vyote matakataka yote yako ya zamani ulikuwa unafanya na umgeukie Yesu 100%.
And when you say, "I am a Christian, I have accepted Jesus," you must leave all. Leave the old things that you did and turn to Jesus 100%.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uache matakataka yote, umwangalie Yesu aliyekufia msalabani.
You must leave everything and look unto Jesus who died on the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Jukumu lako
Your responsibility, be holy.
uwe mtakatifu. Petro wa kwanza anasema, tulisoma na Juma jana 1:15-16.
We read 1 Peter 1:15 to 16.
Iweni watakatifu kama vile Baba alivyo mtakatifu.
Be holy, just as the Father is holy.
Kuna watu wengi wanajifurahisha, wanasema hakuna mtakatifu duniani.
There are many people who satisfy themselves saying, there is no one who is holy on earth.
Mimi nakwambia watakatifu wapo.
I tell you, there are holy people on earth.
Watakatifu wapo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wanangoja parapanda ya Yesu kuja na kunyakuliwa.
Amen. Those who are waiting on the trumpet to sound.
Watakatifu wapo.
The righteous are there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema tuwe watakatifu kama jinsi Yesu alivyo mtakatifu.
I say be holy as Christ is holy.
Maana tunabeba jina la kuitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
For we carry the name to be called a disciple of Christ.
Kuitwa mwanafunzi, tunafuata nyayo za Yesu.
To be called a disciple of Christ, we follow the steps of Jesus.
Tunatembea kwenye nyayo za Kristo.
We follow the steps of Jesus.
Tunamkuwa ushirika na Kristo.
We have fellowship with Jesus.
Tunachangia kazi ya wokovu na Yesu Kristo.
We partner in the work of salvation with Jesus.
Lazima tuwe watakatifu.
We must be holy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu anatupenda.
Jesus loves us.
Yesu ni mzuri sana.
Jesus is good.
Hallelujah.
Amen.
Ni kitu cha mshangao.
It is an amazing thing.
Kama vile tuliambiwa jana,
As we were told yesterday,
watu wengi
many people
waliomwamini Yesu wakampokea,
who believe in Christ received him,
wakapewa jukumu, lakini leo wanakana imani.
given the responsibility. But today they have rejected it.
Wengi leo wanakana imani.
Today they have rejected the faith.
Wanasahaulika ile nadhiri walifunga na Bwana.
They have forgotten the vow they pledged with God.
Hey, Yesu tusaidie.
God help us.
Waliokuwa watumishi wengi nyumbani, wengi wanafika hapa wanajichanganya.
Many who used to be servants of God have come here and confused themselves.
Waliokuwa waimbaji wengi wazuri kufika hapa wanajichanganya.
Many who are great singers have confused themselves.
Wengi wanaacha imani ya Yesu Kristo.
Many have left the faith of Jesus and backslid.
Wengi wanarudi nyuma. Kanisa tulamuke.
The church, let's wake up and walk in holiness.
Tutembee katika utakatifu. Maana Mungu ni mtakatifu.
For God is holy.
Mungu anapenda watakatifu.
God loves those who are holy.
Mungu anapenda watu wanaomwogopa yeye.
God wants those who fear him.
Mungu anapenda watu wanaojitakasa kila wakati.
God loves those who sanctify themselves.
Mungu anapenda watu wanaotembea katika nuru na wanaotangaza nuru yake mahali pote.
God loves those who walk with him and proclaim him.
Hey, Yesu tusaidie.
Jesus, help us.
Yesu tusaidie.
Jesus, help us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuitwa Mkristo, kuitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, haina fashion.
To be called a Christian, a disciple of Jesus, it is not a style or fashion.
Haina fashion watumishi.
It is not a fashion.
Haina fashion.
It is not a fashion.
Ni kazi ya Mungu.
It is a work of God.
Ni kazi ya kiroho.
It is a spiritual work.
Mahali pote Mungu alikuitia, wewe unakuja kumtangaza Kristo.
Everywhere God calls you, you come to testify Jesus.
Lazima utembee katika utakatifu.
You must walk in holiness.
Unawazia kuna watu wengi wanasemaka tunatenga mtu.
There are many people who said,
Kanisa haiwezi kukutenga mtu.
the church cannot.
Mtu anajitenga peke yake.
Amen.
Akishajichanganya na mambo yake, anashindwa jinsi ya kufanya, anashindwa kulomba msamaha kwa sababu anakataa neema ya Mungu.
When you confuse yourself, you separate yourself. You fail to know what to do. And because you have rejected the faith, and you see that person start to separate themselves from the church.
Unaona anaanza kujitenga. Bwana Yesu atuhurumie.
God have mercy.
Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie sana.
God have mercy.
Haleluya.
Amen.
Isaya anasema kwamba aseme ni dhambi ndizo zinawatenga na upendo wa Mungu, nawatenga na uso wa Mungu.
Isaiah says, it is sin that separates us from the face of God.
Isaya 59. Ni dhambi tu.
It's only sin.
Ukiwa Mkristo, muumini, ukiwa mshirika wa mahali,
If you are a believer,
unambeba Yesu Kristo, kisha unatembea uko vuguvugu vuguvugu.
you carry Jesus Christ.
Kuna siku Yesu atatapika.
One day Jesus will spit you out if you are lukewarm.
Bwana Yesu atusaidie. Kuna siku Yesu Kristo atakuja kutapika.
One day Christ will spit you out.
Mgulu huku wa kuchukua, wewe si ndege, wewe si nyama. Uko kama popo.
Amen.
Tunashindwa hata kukamata position yako iko wapi.
You fail to take your position.
Bwana Yesu atusaidie. Iweni watakatifu kama vile Mungu alivyo mtakatifu.
Be holy as God is holy.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jukumu la nne ni kujitolea.
The fourth responsibility
Kujitolea.
is to be willing
Kujitolea kumtumikia Mungu.
to dedicate yourself to serve God.
Marko 10:45.
Mark 10:45.
Yesu anasema kwamba nilikuja kuwatumikia, nilikuja kujitoa fidia kwa ajili yenu.
Jesus says, I came to serve you. And the same way, you are asked to serve God.
Na hivyo hivyo na wewe unaomba kujitolea kumtumikia Mungu. Sio lele mama, ni kujitolea, ni sacrifice.
It is to dedicate yourself. It is a sacrifice.
Ni wangapi leo waliona tu mvua wakashinda nyumbani?
How many today saw the rain and stayed home?
Lakini wewe unakuja, Mungu akubariki, jipigie makofi.
But you came today. God bless you.
Jipigie makofi kwa jina la Yesu.
Clap for yourselves in Jesus' name.
Ni sacrifice kubwa umefanya.
It is a huge sacrifice you've made.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi waliona tu majira tu kidogo tu wakabaki.
Many saw the season and they stayed home.
Lakini kwa kazi angeenda.
But to work they would have gone.
Lakini kanisani anatoa excuse.
But to church they give excuses.
Bwana Yesu aturumie.
Amen. God forgive us.
Bwana Yesu aturumie.
God forgive us.
Kazini angeenda.
To work they would have gone.
Lakini kanisani anatoa excuse.
But to church they give excuses because of the rain.
Kwa ajili ya mvua kidogo tu. Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba mkinifuata na huku mkiangalia nyuma, hamstahili katika ufalme wa Mungu.
The Bible says, if you follow me and here you look back, you are not worthy in the kingdom.
Jukumu lako ni kuchukua msalaba wa Yesu na kumfuata.
Your responsibility is to carry the cross and follow him.
Nikwambie, mitume walipambana.
I tell you, disciples fought.
Mitume waliuawa kwa ajili ya jina la Yesu.
Disciples perished for the name of Jesus.
Mitume walitundikwa kwa ajili ya jina la Yesu.
Disciples were crucified for the name of Jesus.
Lakini wakati wa neema tunao sasa.
But the time of grace we have now, it is time to carry the cross, to follow Jesus.
Ni mwenyewe kuchukua msalaba na kumfuata Yesu. Sacrifice.
A sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio lele mama. Biblia inasema tangu Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unateka wale wenye nguvu.
The Bible says, from the time of John the Baptist until now, the kingdom of God takes those who are strong.
Wale wenye nguvu ndio wanateka. Ina maana Mungu hataki wazembe.
It means that God does not want those who are lazy.
Mungu anataka watu wenye kuwa na discipline.
He wants those who are disciplined.
Ile tulifundishwa last week.
That what we were taught last week.
Discipline. Bwana Yesu asifiwe.
Discipline.
Kwa kazi ya Mungu.
Amen. Discipline in the work of God.
Discipline katika kazi ya Mungu.
Discipline in the work of God.
Discipline hata kwenye mwili wako dada.
Discipline even in your flesh.
Discipline hata kwenye mwili wako kaka.
Discipline even in your flesh as a young person.
Lazima ufanye discipline.
You must have discipline.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kikwembe kinapita unapita nacho.
Not every time you pass and you follow.
Pantalo inapita unapita nacho.
A sister pass and you follow.
Lazima uwe na discipline.
You must have discipline.
Maana wewe unafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pige Yesu makofi
Clap for Jesus.
ya mwisho.
Lastly,
Nifanye nini ili niwe mwanafunzi mzuri?
what should I do to be a good disciple?
Practice.
This is practice.
Hallelujah.
Amen.
Kusoma
Read
neno la Mungu na kulitafakari.
and meditate on the word of God.
Unafanya practice.
You're practicing and processing.
Nani process. Practice. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati kunasoma neno na kulitafakari, Mungu Roho Mtakatifu iko kazini kukuendelea kukutengeneza kila wakati, kukuendelea kukusaidia kila wakati, kukuendelea kutakasa maisha yako kila wakati, kuendelea kukuweka salama kila wakati, kwa sababu unasoma neno la Mungu na kwenda kulitafakari.
When you read the word and meditate on it, the Holy Spirit is there, continuing to fix you and help you, and helping you every time, and sanctifying your life every time, and bringing you peace every time. For you are reading the word and meditating on it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia Joshua,
God said to Joshua
Joshua 1:8, aseme Joshua, angalia kitabu hiki cha Torati
in Joshua 1:8, he said, Joshua, you see this book of the Torah, do not let it depart from your mouth.
kisitoke kinywani mwako, uwe unakitafakari usiku na mchana.
Meditate on it day and night.
Wanafunzi wa Yesu, lazima utafakari neno la Mungu usiku na mchana.
Disciples of Christ, you must meditate on the word of God day and night.
Wewe ni mwanafunzi wa Yesu, wewe ni mfuasi wa Yesu, wewe unashirikiana na Yesu.
You are a disciple of Jesus. You are a follower of Jesus. You are a follower of Jesus.
Lazima utafakari neno la Bwana usiku na mchana, ili upate nguvu ya kuendelea, ili upate nguvu ya kusimama, ili upate nguvu ya kufanya kazi yake, ili upate nguvu ya kusitawi katika majaribu yote yanayokukumba.
You must meditate on the word day and night, that you can receive the strength to continue, the strength to stand, the strength to do the work of God, and receive the strength to withhold in every trial that will come.
Maana kuitwa mwanafunzi wa Yesu sio jambo rahisi, maana unaangaza vita na shetani.
For to be called disciple is not a regular thing. For you are starting war with the enemy.
Shetani hapendi wanafunzi wa Yesu.
The devil does not want disciples of Christ.
Shetani anataka kuwaharibisha wanafunzi wa Yesu, lakini bado Yesu anasema kwamba niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari, niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari.
He wants to destroy the disciples. But Jesus says, I am with you until the end of age. I am with you until the end of age.
Msiogope, endeleeni kutafakari neno langu, endeleeni kutafakari neno langu na kulisoma, mtakwenda kunielewa zaidi.
Do not fear. Continue to meditate on my word. Continue to meditate on my word and read it, and you will understand me more.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitafanya nini niwe mwanafunzi mzuri?
What should I do to be a good disciple?
Hey, Yesu asante.
Amen.
Kuomba bila kukoma.
Pray without ceasing.
Wakristo wengi wanakimbia maombi.
Many Christians run from prayers.
Huwezi kuwa mwanafunzi mzuri ama Mkristo mzuri bila maombi.
You can't be a good disciple or Christian without prayers.
Maombi ni kuzungumza na Mungu.
Prayers is communicating with God.
Huwezi kuwa mfuasi mzuri bila kushiriki maombi.
You can't be a good follower without prayers.
Watumishi wa Mungu, Wakristo wa mama, kama Mungu amekupa neema, umejipata katika mji mkubwa wa Marekani, sio lele mama, sio kitu cha kawaida.
Servants of God, mothers, women, if God has given you the grace and you find yourself in America, it's not something to take lightly.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa kila siku kuomba Mungu na kumshukuru.
It is time for us to pray to God and thank Him.
Hata kama unajipata hapa, matatizo hayaisha, matatizo bado iko.
Even when you find yourself here, troubles do not end. Troubles are still there.
Usimpende Mungu tu wakati wa raha, wakati unagonjesha, wakati unakosa kazi, lakini wakati unapata kazi unamkimbia.
Do not only love God in joyful season, when you lose jobs, but when you receive a job, you flee from Him.
Njoo kuomba Mungu, muombe Mungu.
Come and pray to God.
Fanya ushirika na Roho Mtakatifu.
Make fellowship with the Holy Spirit.
Shiriki ibada.
Engage in the service.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtolee Mungu sadaka.
Offer to God offerings.
Haleluya.
Amen.
Sehemu ya 10 mtolee.
Tithe, give it to God.
Unafanya ile practice ya kuitwa mwanafunzi mzuri.
There you're practicing that being a good disciple of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza 5:17.
1 Thessalonians 5:17.
Ombeni bila kukoma.
Pray without ceasing.
Hatuambiwi ukomo wa kuomba.
We're not told to stop when praying.
Maisha ya maombi ni maisha ya tina mpaka Yesu arudi.
The life of prayers is ongoing until the coming of Jesus.
Mpaka Yesu arudi.
Until the coming of Jesus.
Kuomba every time.
Praying every time.
Amuka kwenye usiku omba.
Wake up from the night and pray.
Omba. Wakristo wengi hata saa ya kula waombaki.
Many Christians, even in the time of eating, they don't pray.
Wengine wanachunga tu saa ya kula ndio saa ya kuomba.
Or they only wait till the time they eat and they pray.
Uwe muombaji ili upate kushinda.
Be someone who prays that you can overcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Nilikuwa jana nakwambia, jana nilikuwa tabani.
Yesterday, I tell you I was very sick.
Nilifika humu nilikuwa na imani tu kusema kwamba
And I came here and I was saying with faith.
nikaona mlango wa kanisa nitapona.
I saw the gates of the door and I said I will be healed.
Hiyo ndio imani nilikuwa nayo.
That is the faith that I had.
Nilipofika hapa naimba nyimbo, nikaanza kucheza na filimbi yangu, nikasikia jasho inanitoka.
When I entered and they sang songs, I started to sing with my whistle and I felt myself get sweaty.
Nilifika nyumbani,
I arrived home.
kale kaoga tena kakakuja.
That same sickness came as men, as human beings.
Mwanadamu. Nikamuita mchungaji Salomo,
I called the pastor Solomon
sijue kama itawezekana kuhubiri.
and said, I'm not sure if I'll be able to preach.
Akanitia nguvu akasema,
And he encouraged me saying,
sawa, lakini jitie nguvu, ila ukinani je utaniambia.
strengthen yourself, see how you wake up, you can let me know.
Bwana Yesu asifiwe. Nikajitia nguvu.
And I strengthened myself.
Sauti nyingine ikasema, Mungu, kwa nini nataka kupatia shetani nafasi?
Another voice came and said, why am I trying to give the devil a footstool?
Lakini nikasimama kwa ujasiri, nikasema kama vile Mungu ishi, nitatangaza neno lako leo.
I stood with confidence and said, as the Lord lives, I will proclaim your gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi naitangaza kwa jina la Yesu.
Amen. And today I
Amen.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
proclaim it in Jesus' name. In Jesus' name of Nazareth.
Nguvu ya maombi.
The power of prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio kama kwa mfuasi wa Yesu Mkristo ndipo hautagonjwa, hapana.
It's not just you're a disciple of Jesus, that means you won't get sick or you won't have a trouble or problem.
Ndipo hautapata shida, hapana. Changamoto ni kawaida. Hata Yesu Kristo alizipitia, hata mitume walipitia, lakini walishinda.
Challenges are normal. Even Jesus faced them. Even disciples faced them, but they overcame.
Stefano alipigwa mawe kwa ajili ya jina la Yesu, lakini alishinda.
Stephen was hit to death because of Jesus, But he overcame.
Na wakati alipokuwa anapigwa mawe, Biblia inasema akafungua macho, akatazama mbingu, mbingu ilikuwa imefunguka, akaona Yesu, akaona na malaika zake.
And as he was stoned, the Bible says he opened his eyes and he lifted up to the heavens, and the heaven door were open, and he saw Jesus. He saw him and with his angels.
Oh Yesu wangu, wakati wowote ambapo unakwenda kutanguliza maombi, unakwenda kumwita Yesu, hata kile ambapo ukiweza, Mungu anakwenda kusimama, Mungu anakwenda kukutetea, Mungu anakwenda kukufungulia milango, Mungu anakwenda kukubariki kwa sababu ulimuita, kwa sababu uliomba.
Amen. Every time that you go with prayers, that you call upon Jesus, even what you were not able to do, God will stand. God will defend you. God will open doors. God will bless you because you called him, because you prayed.
Siri kubwa ya maombi ni kusema na Mungu, ni kusema na Mungu.
The secret in prayers is to speak with God, is to speak with God.
Na yeye alisema kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
And he said, pray and you shall receive. Knock and it shall be opened.
Kila ombaye lazima atapewa, kila abishaye lazima atafunguliwa.
Everyone who prays must receive. Everyone who knocks, it must be opened.
Siri kubwa ya maombi, unaomba kwa sababu Baba yako yuko mbinguni, anakwenda kusikia maombi yako ili apate kukujibu, ili apate kukusaidia, ili apate kukuvusha.
The secret of prayers. You pray because your Father in heaven is listening to your prayers, that he can answer you, that he can help you, that he can cross you over.
Omba kila saa, omba asubuhi, omba mchana, ukiwa kazini omba, ukiwa wapi omba, usiache kuomba, maana ndimo mnakuwa nguvu zako za kushinda.
Pray every time. Pray in the morning. Pray in the evening. When you are at work, pray. Wherever you are, pray. Do not stop praying, for that is where your strength is.
Rama koria bashete kamashete rikaraboshete mekereboshete.
Amen. Amen.
Omba kila saa, usiache kuomba, usiache kuomba.
Pray every time. Do not stop praying. Don't stop praying.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu kama alishinda ni kwa sababu ya kuomba.
Jesus, if he overcame, it's because of prayers.
Hata alipitia machozi, alipitia mambo mengi, lakini maombi ya Getsemane ilimpatia Yesu nguvu.
Even though he went through tears, he went through great things, but prayers of Gethsemane gave him strength.
Alipata kubeba msalaba kwa sababu alienda Getsemane, kwa sababu aliomba, kwa sababu aliomba, alimuitisha Mungu.
He carried the cross because he went to Gethsemane, because he prayed, because he prayed, he prayed to God.
Mkristo hawezi kustawi maombi.
A Christian cannot overcome without prayers.
Waimbaji oye, nataka kusema waimbaji, sikiliza neno la Mungu nakwambia, hamwezi kusitawi bila maombi.
Choirs, I want to say singers, the secret. You cannot go without prayers.
Wakati mnapuuzia maombi, hamwezi kuendelea mbele, lakini mkisimama na maombi, mtaona jinsi Mungu atawapeleka next level, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
When you stop praying, you cannot continue forward. But when you stand in prayers, you will see how God will take you to the next level. In Jesus' name. In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana uko naona kanisa hili lilianzia kuimbaji, kuomba kwaya, kuomba chechi.
That is why you see the church began with music, singing, Kuomba Choir, Kuomba Choir.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuomba kwaya ndio ilitengeneza kanisa hii.
Kuomba Choir is what began the church.
Na maana ya kuomba ni kuomba Mungu.
And the meaning of Kuomba is to pray.
The power of the prayers.
The power in prayers.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa hili jina lake inaitwa nguvu ya maombi.
The church, the name of the church is called the power of prayers.
There is nothing to iko hard to prayers.
There is nothing that is impossible in prayers.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kigumu kwa maombi kinashindikana.
There is nothing that is difficult in prayers.
Wakati mnabeba jina ya maombi na nyinyi hamuna waombaji, mnapoteza miujiza, mnapoteza baraka za Mungu.
When you carry the name of prayers and yet you lack prayers, you lose miracles. You miss out on the blessings of God.
Mungu akitamani kuponya wagonjwa hapa, anaangalia waombaji hawapo, maana kanisa linabeba maombi.
If God wants to heal the sick here, he will find that there is no people who pray. For the church name is called prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utake kuomba Mungu, usiache kuomba Mungu.
Don't stop praying to God.
Haleluya.
Amen.
Wakati unaimba na maombi na nguvu ya maombi, utaona jinsi watu Mungu anakwenda kuwabariki.
When you sing with prayers and the power of prayers, you will see how God will bless you.
Injili ya kwanza inakwenda kufungua watu ni kuimba.
The first gospel that delivers people is prayers.
Waimbaji, pendeni kuomba.
Singers love prayers.
Leo waimbaji wanaingia katika ufukufuku kwa sababu hawapendi kuomba.
Today, singers enter destruction because they lack prayers.
Unapenda kusikika na upendi kuomba.
You want to be heard, but you don't want to pray.
Unapenda kuelevate na upendi kuomba.
You want to elevate, but you don't want to pray.
Lazima uombe.
You must pray.
Bebe discipline.
Have discipline.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafakari neno, omba Mungu na Mungu atakwenda kukusaidia.
Observe the word, pray to God, and God will help you.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Mungu wa kuomba ni mwaminifu.
The God of Kuomba is faithful.
Mungu hapa ni mwaminifu.
The God is faithful.
Mungu hapa ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Mungu wa kuomba ni mwaminifu.
The God of Kuomba is faithful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapendake mashortcut.
He does not take shortcuts.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nifanye nini niwe mwanafunzi mzuri?
What must I do to be a good disciple?
Gawa kile ambacho ulijifunza kwa Yesu.
Share what you learned.
Gawa kile ambacho ulijifunza kwa Yesu.
Share what you learned to Jesus.
Maana mwanafunzi anapoenda shule anakwenda kubeba knowledge,
For a student, when they go to school, they get knowledge.
anakwenda kutolewa ujinga.
Bwana Yesu asifiwe.
They remove foolishness.
Haleluya.
Amen.
Mjinga na mpumbavu ni watu wawili wako tofauti.
Foolishness and ignorance are two different things.
Mjinga ni mtu ajue kitu.
Foolishness is when one doesn't know something.
Akifundishwa anapata maarifa.
When they receive something, they receive knowledge.
Lakini mpumbavu ni yule anajua kitu lakini hakitendi.
But one who is foolish, they know something and yet they don't tend to it.
Akitende kazi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo wewe sio mpumbavu.
Therefore, you are not foolish.
Wewe ni mtu wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu.
You are a servant of God.
Ulimpokea Yesu.
You received Jesus Christ.
Umekwisha kubeba Yesu Kristo.
You have already carried Jesus.
Iko ndani yako tayari.
He is in you already.
Unaitwa mwanafunzi wa Yesu.
You are called a child of God.
Sasa chukua jukumu lako.
Therefore, take on your responsibility.
Eneza, share, gabua kile ambapo ulijifunza kwa Yesu.
Share what you learned with Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe nuru ya Yesu.
Be the light.
Uwe nuru ya ulimwengu kila wakati.
Be the light of the world every time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Share matendo mema. Share. Yesu ni mzuri.
Jesus is good.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Yesu anatupenda.
Jesus loves us.
Saidia watu.
Helps others.
Salimia watu kwa furaha.
Greet others with joy.
Penda watu.
Love others.
Haleluya.
Amen.
Penda Mungu na mpende watu.
Love God and love people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha chuki, umpende Mungu.
Leave hate and love Jesus.
Penda watu.
Love people.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Share kile ulipokea na Yesu Kristo.
Amen. Share what you receive with Jesus.
Kile kenye Yesu alikupa ukishare ili uite watu kwa Yesu.
What Jesus gave you, share it. That you can call people to Christ.
Ni wangapi wamekwisha kuleta watu ndani ya kanisa?
How many have brought people to Christ in the church?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wamekwisha kuleta watu ndani ya kanisa?
How many have brought people to Christ in the church?
Ni wangapi wamekwisha kuhubiria watu?
How many have preached to people in the church?
Sisi ni wanafunzi wa Yesu.
We are children of God.
Tunapewa recommendation ya kuhubiri.
We're given the command to preach.
Ni wangapi katikati yenu washaenda kutukua mtu anaona mtu anamhubiria na mleta kanisani?
How many have seen someone and evangelized to them?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uwe mtu mwanafunzi mzuri, share, uende na ubiri.
For you to be a good disciple, share the gospel.
Hata kukazi, sema na mtu.
Even at work, speak to people.
Sema na watu wakuje kanisa. Leta watu kanisani.
Speak to people to come to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana. Kuna vijana wengi, wengi wako huko nje.
Hallelujah, Church of God. There are many young people out there who confuse themselves in many things.
Wengi wanajichanganya mambo mengi. Unakutana nao hata kazini.
You even meet them at work.
Share kile kenye unabeba.
Share what you carry.
Mwambie Yesu anakupenda.
Tell them Jesus loves you.
Sema naye, muite kanisani.
Speak to them. Call them to church.
Asikie neno la Mungu, neno litambadilisha.
To hear the word of God, it will change them.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sijui kama mnakumbukaka ujumbe wa mwaka huu 2025.
I don't know if you remember the message of this year, 2025.
Nilifundisha, sijui kama mnakumbukaka.
We taught. Don't know if you remember.
Nikasema kwamba mwaka huu kila mtu alete watu watatu kanisani.
I taught and said, this year, everyone should bring 3 people to church.
Ni wanani walikumbuka ile agizo?
How many remembered this?
Leo Mungu anakuja kutukumbusha.
Today the Lord reminds us, you are his disciple.
Wewe ni mwanafunzi wake. Hakukufanya tu mwanafunzi, anakufanya ufanye wengine kuwa wanafunzi wa Yesu.
He didn't just make you his disciple. He made you so you can call others to be disciples of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo
Therefore,
watumishi wa Mungu, kanisa la Bwana, wanafunzi wa Yesu,
servants of God, Church of God, disciples of God,
tunajifunza mambo mengi kuhusu kuitwa mwanafunzi wa Yesu na thamani yake.
we are taught many things about being a disciple and its value.
Kuitwa mwanafunzi wa Yesu ni heshima na neema kubwa,
To be called the disciple of Christ, it is honor and grace,
lakini pia ni wito kuishi maisha ya kujitolea,
but is also a calling to live a life of dedication, obedience and testimony,
utiifu na ushuhuda, na kuleta wengine kwa Yesu.
and bringing others to Christ.
Mathayo 5:16 nasema, vivyo hivyo nuru yenu iangaze
Matthew 5:16 says, in the same way, let your light shine before others.
kwa watu wote. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze kwa watu wote,
In the same way, let your light shine before others, that they may see your deeds and glorify God.
ili watu wapate kumtukuza Mungu. Simama kwa miguu yako na kwenda kuomba Mungu.
Stand on your feet. We'll pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua leo tuliagana kwamba tutakwenda kuomba maombi ya wito wanafunzi.
I know today we promised that we'll pray for our students,
Mwanafunzi wowote iko mahali hapa,
every student in this place.
jifunze kwa Yesu.
Learn from Jesus.
Hii ni neno tunasoma kiroho,
The word we've taught is spiritually,
lakini hata kimwili pia.
but also physically.
Kwa wewe mwanafunzi kusucceed,
For a student to succeed,
fuata kile kile mwalimu anakuambia.
follow what the teacher tells you.
Do your assignment, fanya homework yako.
Do your assignments and homeworks.
Usiende kucheza kwa masomo.
Don't go play at school.
Wanafunzi wote simameni, tutaomba.
All the students stand up, we'll pray.
Usiende kucheza kwa masomo.
Don't go play in school.
Uende kuwa nuru kule kwa masomo.
But go and be the light.
Usiende kuambatana na rafiki wabaya kule kwa masomo.
Don't go and take on bad friends at school.
Kuwa nuru kule shuleni kule.
Go and be the light
Ili watu wajue kumtukuza Mungu kupitia wewe.
that people can glorify God through you.
Maana wanafunzi wengi wanapoteza malengo.
For many students lose their purpose.
Wanapoenda huko shule wanakuwa watu tofauti kabisa.
When they go to school, they become very different people.
Utakuta watoto wengine anatoka mnyumba iko bien, kifika tu kutoka tu nje kunyumba yao ya valaka bitofu wazi,
You'll see other students, they left the house well, but the minute they go outside, before they don't wear crop tops,
manguo ya ukahaba. Akishafika kule shule utamwona yule mtoto ambaye mama yake na babake ajui, anakuwa matumbo wazi, anakuwa matumbo wazi na anajikamata Instagram ya TikTok
but when they go to school, you'll find them at school wearing things that their parents did not approve of. And they post it on TikTok and Instagram,
kujipibilia vizuri, aseme nijue kama mimi niko kahaba mkubwa.
saying that know me.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Kwa hiyo wanafunzi, mumpende Mungu.
Therefore, students, love God.
Nyinyi ni wanafunzi wa Yesu pia.
You are students of Jesus Christ.
Kile kiko ndani yenu mwende mshare huko.
What is in you, go share it with the world.
Ndani yenu kuko madaktari watachomokea pale.
In you, there are great doctors to be.
Ndani yenu mtakuwa wenye engineer wazuri.
In you, there are great engineers.
Ndani yenu kuko manesi wazuri.
In you, there will be great nurses.
Ndani yenu kuko watu watakuwa wa caseworker wazuri.
In you, there will be great caseworkers and great lawyers.
Maloya wako ndani yenu. Watu wazuri watakuwa ndani yenu wakubwa.
And great people that will come from you.
Mumwangalie Yesu kwanza,
See unto Jesus first.
na kisha maisha yenu mukabidhi kwa Yesu.
And afterwards, give your life to Jesus.
Na mtaitwa wanafunzi wa Yesu wazuri na wanafunzi wa college wazuri hapa duniani.
And you'll be called a good disciple and great college students here on earth.
Wanafunzi wote karibu huko mbele.
All the students come forth.
Wanafunzi wote nawaita huko mbele kuwaombea, na watumishi watakuwa kwa nani.
I call all the students come forward.